Kwa kuwa swala la katiba ni mchakato wa maisha, iko ndani ya process ya uhai wa binadamu na maisha yake na mazingira anakoishi katika nchi yake, tukichanganya siasa, biashara, hata maisha ya kawaida, unahitaji mabadiliko kulingana na mabadiliko ya kiulimwengu. Kwa hiyo katiba kama itakuwa inakubaliana na mazingira ya sasa, kulingana na hali halisi ya maisha ya sasa, mabadiliko yanahitajika.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tumaze. Dala dala nang'oka ise. Tulia juu ya kitogeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar na kila kona tapita cha kitakuhabarisha tu. Wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye ida.
Anko, nani anapaswa kuunda katiba? Mwananchi, wabunge, mawaziri, rais.
Kwa upande wangu naonelea hata wananchi washirikishwe katika kuunda katiba, kwa sababu ni kwa ajili ya umma wote, si kwa ajili ya mbunge au rais.
Katiba inagusa jamii nyingi sana, hasa swala la ukiangalia, ukienda sana vijijini. Najua waandishi wa habari mkienda vijijini, ukienda kule ndio mtaona picha za ajabu. Kwa mfano nitachukua mfano Beti Mkwasa aliwahi kuifocus ile market kipindi cha ile na mpaka kapata nani. Sasa waandishi wa habari mkienda vijijini ndio mtajua kwa umuhimu wa kubadilisha katiba huu. Kuna matatizo makubwa. Mimi juzi kati nilikuwa kijijini huko. Ukitembea utaona huruma, utasema sio Tanzania. Sasa ile ni kwa sababu ya katiba inalinda chama kimoja tu. Haitetei haki. Mimi mwenyewe hapa naishi Dar es Salaam, lakini naishi kama niko jana. Napata shida. Lakini nahisi kama katiba ikibadilishwa, ibadilishwe kabisa iwe inalenga kwenye mfumo wa jamii inayohusika. Nafikiri tutapumua kidogo.
Katiba ina nguvu ya kubadilisha maisha ya Tanzania.
Ndio maana yake.
Kivipi?
Kwa sababu ile inakulinda wewe. Kwanza kujua sheria yako kwamba inachokulinda wewe. Ukishajua sheria na elimu kupewa, ujue ndani katiba ujue ukisoma vizuri. Kwa hiyo sheria ukishaijua kwamba unavyoishi unajua kwamba niko wapi na nafanya nini. Lakini kwa sasa hivi kwa watu walio wengi hawajui hata haki zake za msingi hazijui. Kwa sababu katiba haijui na sheria yake haijui.
Wanayopaswa kuijua katiba ni wawakilishi au Watanzania wote? Anko va.
Watanzania wote wanapaswa kuijua katiba, kwa sababu katiba ndio inatoa mwelekeo, mgawanyo wa zile vile vitu na vyombo vya dola, mahakama, serikali pamoja na bunge. Kwa mfano, tunaangalia sasa hivi kwamba katiba haielezi bayana mamlaka ya rais yanakomea wapi. Rais ana mamlaka makubwa, kuna kifungu kinampa kutangaza hali ya hatari. Je, ni mazingira gani rais atangaze hali ya hatari? Yaeleze. Ardhi ambayo ni rasilimali kubwa kwa ajili ya maendeleo, katiba haielezi bayana, inasema ardhi ni mali ya serikali, lakini tunaangalia siku hizi viongozi wa serikali ndio wanachukua ardhi. Baada ya Kenya tumeona ardhi sasa imerudi kwa mikono kwa wananchi. Kwa hiyo katiba inagusu maisha ya watu ya kila siku.
Kwa faida tu ya Tanzania mnaotazama, nchi ambazo zimebadilisha katiba hivi karibuni: Rwanda, Burundi, Afrika Kusini, Namibia, Malawi, Kenya na Msumbiji na Angola.
Kwa kuwa mwanadamu anabadilika. Mimi nilizaliwa nilikuwa mdogo, nilikuwa natambaa, sasa hivi ni mzee na mvi. Yale niliyokuwa natenda utotoni sasa hivi sinayo.
Ni kweli.
Kwa nini amebadilika? Ni kulingana na mazingira, mazingira ya kimwili na mazingira ya maisha kwa ujumla huwa inabadilika. Hali kadhalika katiba haiwezi ikawa static, ikawa vile vile tu tangu ilivyoanzishwa. Mbona hiki kimeletwa? Kwa mfano leo hii kipindi hiki kipo kwa sababu gani kipo? Kipo kwa sababu ya kutaka mawazo nini kiwepo ili mradi nchi yetu iweze kuongozeka.
Yes.
Sasa.
Sasa hivi nchi inashindwa kutawalika kutokana na fikra potofu za watu wachache walizonazo, ubinafsi walionao. Tukichukua Zimbabwe, wale walibadilisha katiba kutokana na mzozo ulioibuka wa kisiasa.
Tazama sasa Mugabe alivyoitumia katiba kila wakati kuendelea kuwa kiongozi.
Umeona?
So
Inakuwa kana kwamba ndio silaha ya kujipatia maslahi. Kumbe katiba haisemi hivyo, haiangalii eti leo mimi nimeshindwa, sasa nibadilishe katiba.
ongeza miaka 5 tena.
Unaona hiyo? Na nchi nyingi wamebadilisha katiba baada ya kushindwa. Yaani wanachukua swala la siasa kama mradi wao wa maisha. Kumbe siasa iwe ni chombo cha kumpeleka mwananchi na katiba yake pale tunapotarajia Mungu alipotuongoza twende.
Hapo hapo mzee, wewe unaongea hivyo 20% au 15 wa Tanzania ambao mijini mna elimu ya educated na nini. Kuna 80% Wako Shinyanga, Bukoba, Dodoma, Iringa, sasa hivi wako porini ambao they don't, wanafikiri Nyerere bado yuko hai na ni rais.
Sio wanafikiri, ndio wanavyojua.
Impact ya katiba yetu hii iwafikie vipi? How is it realized kwa watu kama wale?
Na ndio maana nilikuwa nafikiria kwamba katika dhana ya kubadilisha katiba yetu tusijisemee kulingana na matakwa ya watu wachache, kikundi kidogo cha watu waseme tubadilishe katiba, wanaweza kutupigia makelele, wanaweza kuleta vurugu na kadhalika.
Naam.
Kumbe ile limguse kila moja. Na litamgusaje kila moja? Tuna vyanzo vya kupeleka elimu. Elimu hii ianze. Zamani tulikuwa na ngumbaru, tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunajua siasa, na hali kadhalika sasa hivi hili wazo la kubadilisha katiba yetu liwepo, lakini lisiwe midomoni mwa wachache.
Elimu ya watu wazima.
Wengine wanaita si mafisadi, wamebatiza majina ya ajabu ajabu, mafisadi sijui nini na kadhalika. Lakini ile yote ni njaa tu ya maisha, isipokuwa tu sasa swala zima la katiba lirudi kwa watu. White paper palitembezwa ya kila moja ajaribu kutoa mawazo yake.
Referendum.
Mimi siungi mkono eti tuachie wabunge eti wakabadilisha katiba, no. Pale tutakuwa tumefanya hisia za wale wenzetu ambao wana mapesa, wale wana allowance kubwa, wana mashangingi, wana nini, wana maisha mazuri, eh? Lakini sisi makabwele tumebaki hapa jasho na kadhalika mpaka tumejibadilisha majina walalahoi.
Tuangalie kimfano Afrika yetu hii, ni nchi ipi ambayo imefanya marekebisho ya katiba na ni maendeleo yapi yaliyopatikana kusaidia wananchi wa kawaida?
South Africa 90 na ngapi walivyotoka kwenye apartheid na nini wakabadilisha, Mandela akaingia, and look at it now.
Na wengine wanasema Kenya hapa juzi juzi.
Angalia Rwanda, angalia Kenya.
Twende taratibu, simame hapo South Africa.
Naam.
Unaposema kwamba katiba imeweza kubadilisha, imebadilisha nini katika mfumo wa uchumi wa South Africa kwa mtu wa kawaida?
Kwanza entrepreneurship kwa wale watu weusi ambao mwanzo were not allowed to invest. Watu kuwa na access ya social services equally, vitu vingi ambavyo initially vilikuwa vipo.
Sio equally, wale wametoa upendeleo wa maksudi ambao hayo ni maamuzi ya serikali.
Yeah.
Hata hapa tukitaka kutoa upendeleo huo tunaweza.
Yes.
South Africa kwa hayo unayoyasemea ni upendeleo wa maksudi, na si kwamba unapita hivi hivi, unapita kwa msuguano mkali.
Of course. Damu na machozi na jasho.
Ni upendeleo wa maksudi, yani kwamba Waafrika wamekandamizwa kwa muda mrefu, sasa tunatoa fungu fulani kuwasaidia kizazi hicho ambacho kilikandamizwa kupata nguvu ya kiuchumi.
Tuwape uhuru wao sasa.
Ule ni upendeleo.
Ukitathmini katiba sasa hivi, ukitathmini ni sawa, sio sawa, kuna haja kubadilisha na tufanye nini, whether watu wanaijua or not.
Haja ya kubadilisha katiba ipo, sibishi kwamba haipo, lakini hiyo katiba itakayobadilishwa itasaidiaje bila ya watu wale wanaotaka kusaidiwa na katiba kuwa na imani na uzalendo wa kuitetea nchi yao?
Kwa hiyo unarudi katika hisia za wananchi zaidi kuliko maandishi yale.
Yani hiyo ndio zaidi, hilo ndio zaidi.
Haya, great. Maoni ndani ya daladala yanaendelea, lakini tuingie mtaani tuwasikie na wana yapi ya kusema.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Mi naona katiba ya nchi ibadilishwe.
Kwa sababu mpaka saa hizi katiba yetu inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya ujamaa,
Na sasa hivi mambo kibao yanabadilika. Kwa hiyo tukiwa na katiba ile ile, yani sawa, bado tuko na mkoloni yani.
na katiba iliyopo ilitungwa na wale wazee walikuwa na mawazo mgando. Saa hizi Watanzania wamefunguka, saa hizi Tanzania wanaelewa vingi, ila haki zao hawajui ziko wapi.
Na kubadilisha katiba ndio kitu ambacho kinafanya maendeleo yawepo, kwa sababu ukija katiba ikishabadilika, yani unaweza unakuta huku kaka huyu kaka huyu, kwa hiyo mambo yanaenda mbele. Lakini bila kubadilisha katiba, mzee, tutabaki kila siku tunagombana, sijui kashindwa nani kafanya nini. Muda wa maendeleo tunaanza kulumbana sasa. Kweli hapo kunakuwa hamna kitu cha maana.
Dala dala hinda dala dala nani pa. Dala dala hinda dala dala nani pa.
Mtaani tumewasikia, sasa mada inaendelea.
Kwa asilimia kama 80 katiba inajulikana sehemu za mijini, hususani katika asilimia 20 ile kanda ya vijijini huku, sidhani kama unajua maana ya nini ya katiba. Unaona, kwa hiyo wao wanaweza kuwa wanakandamizwa tu, kwa hiyo yani hawajui hili wala lile.
Kwa hiyo kabla hata kutaka kubadilisha, tuambie ni nini kwanza. Kwa hiyo katiba ni nini basi, kwa faida wanaotazama, sababu kinaangaliwa nchi nzima.
Katiba ni utaratibu wa kuongoza nchi kuanzia serikali, shughuli za kila siku, sheria za nchi na kadhalika. Ni utaratibu ambao umewekwa na umekubalika na wale walioweka hizo katiba kwamba uwe ndio mwongozo wa kuendeshea nchi, wa kufanya masuala yote ya nchi, ya utekelezaji wa sera za nchi na kadhalika.
Na taratibu hizo zinatakiwa zianzie chini, jinsi kama vile shina ambavyo ni kama vile ndani ya wanakijiji, vijiji ndani ndani huko, na wao waelewe hiyo katiba na huo mwongozo na hizo taratibu za serikali, sio kwamba ziwe juu juu tu.